Ni sura ya ngapi? Sura ya 7 mstari ule ule. Nataka kila mmoja afike pale, nataka kila mmoja afike pale. Yohana 7 mstari ule ule wa 32 kuanzia. Tutasoma kwa pamoja. Kila mmoja seme Mafarisayo.
Mafarisayo.
Twende sasa tuanze. 1, 2, 3. Mafarisayo wakasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamletee sadaka, wamletee zawadi, waseme oh, tunakufurahia, wamkamate. Waliposikia nini? Manunguniko. Manunguniko ya nini? Ya mkutano, yani ya watu. Sasa waliposikia manunguniko sasa hapa ndio penyewe. Sio sasa, kumbe ni nini? Hawa Mafarisayo walikuwa wanamtafuta Yesu siku nyingi. Sasa walikuwa hawana sababu ya kumkamata. Waliposikia watu wakinung'unika, wakataka kurukia ajenda. Sema kurukia ajenda.
Okay.
Yaani wanataka kuonyesha kwamba sisi tulikuwa tuna shida na huyu Yesu, lakini kwa sababu makutano wenyewe wanalalamika. Sasa kama wanalalamika na sisi hatutaki tuonekane ni wakorofi kwa Yesu, tunamtumia mtu. Sema wanatuma watu wamkamate aliyeitwa, hawataweza, hawataweza, hawataweza.
Aliye hawataweza.
Sasa basi unaona, wakaona makutano wanalalamika, wananungunika, hatumuelewi huyu, anasema sisi tunywe damu yake, anasema mwili wake, eti huyu, eti sisi, eti sisi, eti tule damu yake, eti wakanungunika. Wakafanyeje? Wakanungunika. Sasa wanaoguswa wale kabla ya hawa makutano kunungunika ndio wanarukia ajenda. Hawasemi kwa sababu anawapiga wachawi, wanasema kwa sababu makutano yananungunika. Hawasemi kwa sababu anaomba taifa linabarikiwa, wanasema kwa sababu watu wananungunika. Hawasemi kwa sababu anahubiri watu wanabadilika, wanasema tukisema watu wanabadilika hatutaeleweka vizuri, tuseme watu wananungunika. Tukisema watu wanabarikiwa, hili jambo hatutamgusa vizuri, tuseme watu wanafanyeje? Wananungunika. Kumuta. Sema kumuta.
Kung'uta.
Sema tena kumuta. Anayerukia ajenda kumuta. Yeye alikuwa na ya kwake. Watu wa fitina, hebu sema fitina. Wako na mambo. Sasa anatafuta njia gani ya kuonyesha fitina yake? Ya kuonyesha nini? Fitina yake. Anaanza kutafuta na nyinyi mnasemaje? Ana sisi hatuelewi. Tunanungunika tu, tunanungunika tu, tunanungunika tu. Anapanda sumu ya manunguniko ili amkamate aliyebeba kusudi. Aliyebeba kusudi hakamatwi. Sema hakamatwi. Anapita katikati yao. Hey. Mtu aliyebeba kusudi anao uwezo wa kupita katikati yao, hawezi kukamatwa, huwa akipita katikati yao. Mungu akupe uwezo wa kupita katikati ya adui zako. Pale wanapopanga mipango, wewe unaifumua. Pale wanapopanga mipango, wewe fumua. Wanaposuka mipango, fumua, fumua, fumua. Sema fumuka. Sasa ona mstari wa 33. Biblia inasema kwamba basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Bado kitambo kidogo. Kwa mambo ya kumkamata mtu wakati mwenyewe mimi naona muda wangu wa kutenda kazi ni mdogo, alafu tena nataka unipunguzie, unikamate. Eti unikamate ikiwa muda wangu wenyewe hautoshi. Usinipotezee muda. Msema usinipotezee muda.
Poteze.
Usinipotezee muda. Sasa Yesu akamwambia, mimi Bado kitambo kidogo tu tutaelewana. Emsema bado kitambo kidogo tutaelewana, tutaongea lugha moja, na wale wanung'unikaji wataacha kunung'unika, tutazungumza lugha moja. Kuna wakati mwingine mnung'unikaji ananung'unika nung'unika kwa sababu anafikiri ana uwezo wa kukukaribia. Sasa Yesu anasema itafika kipindi utakuwa huna uwezo wa kunikaribia. Utaniona wapi? Utaniona mimi hapa? Mimi sio wa hapa. Mwambie jirani yako, mimi sio wa hapa. Hii ni njia, kuna mahali nakwenda, kuna mahali naelekea. Kwa unayenung'unika nung'unika, usinizuie, mimi sio hapa wa kudumu. Kuna mahali naelekea ambako utakuja kunitafuta wala hautaniona. Haleluya. Leo mtu ananung'unika, sisi tunakutana kutana, anafikia na access ya kunung'unika nung'unika. Kuna siku atatafuta hata muda ule, anasema ule muda niliokuwa nanung'unika na mnung'unikia, ni heri ningeungana na yeye. Sawa, eh? Kuna watu leo wanakunung'unikia, wanatumia muda kukunung'unikia, wananung'unika nung'unika. Itafika siku watasema ni heri tungejua tungeungana na yeye mapema. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo hawatakuona tena katika manunguniko yao, katika mitaa yao, katika viwanja vyao, katika hila zao, hawatakuona tena, kwa sababu utakuwa mahali pengine ambapo manunguniko yao hayatendi kazi tena, wala hayakufikii, hayatakufikia. Wananungunika kwa sababu leo umeajiriwa. Iko siku wewe utaajiri watu, au unasema yule anayenungunika, kaa hapa nungunika sasa. Kaa hapa uwe secretary nungunika sasa. Na kupiga mshahara nungunika.